Mungu ni mwema kila wakati. Mwaha ya Lumbwe,
Alumbwe chipitilira,
mwaha ya Lumbwe, alumlonje ya Lumbwe mponyi, mwaha ya Lumbwe, mwaha ya Lumbwe.
alumbwe mponyi.
Paroko wa parokia ya Bahi, Father Majuto, Padri mgeni, Father Chunga, Kamwene Domela tate. Nimemsalimia lugha ya Botswana. Dumela tate. Egale boha. Ona mnashangaa.
Makofi mengi na vigelegele kwa profesa.
Mheshimiwa Diwani Sostenes Pandu, diwani ya kata ya Mpamandwa, Sister Maria Anuarite Ntisi, watawa wote mliopo hapa, wa mashirika yote yaliyotajwa, nanye wose wanyabahi makulu. Zuwali zuwa la nyemo, kanyi nyemo mbaha mno. Wose chazaha munga, weno walonga wa Sister Atali alidina alumagu Sister nani mazuwa ganu na sema itagwa ayunji waza kumsomeleze Sister Maria Anuarite. Wewe wose chilonje masonenyi.
Gago genyu.
Masonenyi Sister Maria Anuarite. Miaka 25 si michefu ngo. Miaka mingi. Oleka wose tinatumizo chimulumbe Mulungu daha vyose. Mulungu wa mihanga wa miaka hiyo 25 yoni ya mtaza mwanagwe ya mdima ya mluguta ayetuma milimo miwaha kuko na kituma.
Makofi mengi na vigelegele.
Na wale wose wende na yubilei ya miaka 50 ya utole nanye masone.
Makofi, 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 makofi.
Na wale wanji wa yubilei ya miaka 25 ya utole nanye masonenyi.
Masonenyi, makofi mengi na vigelegele.
Nitakuja baadaye kwenye Kiswahili. Sister Soko wanji mmanyie kwa tagwa lya Palamagamba. Lakini tagwa lyangu lya ubaptizo John. Abaptizo wa John. Kwani tagwa kabisa lyangu John Palamagamba lya kuku mlela yaya Kilosa kuko, lakini ane John Palamagamba Aidan Mwaluko Kabudi. Achilawilie Imatinde ali asolia chanya kuli. Nimesolia haya anye muli hasika asechile kuchanya. Kwa hiyo ayo nzira ulikola ulibita Kilimatinde. Na ase wanya Kilimatinde na anyi wabahi na wanondwa na wamwitichira na kosi uliwanyambwa alune kamuno na wanyaugogo chigogo changu cha wachanya ugogo nyambwa nasema sema ino mbuya kanya kuchinyambwa ulika biswa msana. Alu Sister Anna Maria kandalika inandalika mulugire yakwe yahagula mstari mlawa mzaburi egana limonga mchilatini kusemwa chemo Jubilate Deo. Mwene yali yahagula mchilili mlongozi na mchilili wekejete. Ane mlomba some Jubilate Deo Zaburi egana limonga michilili yose mnonga ya chigogo. Naye kulonga nayo nyenyesi zose msangalilo mwaha mtumamile mwaha na nyemo muze kuli mwene no lwimbo mumanye mwaha byo niyo Mulungu yo mwenecho mune akuumba hamba sisese chili wene nase chili wanu wakwe nezinkolo zemadimo gakwe. Mwinjilaje milango yakwe kuno mkulumba na mzideha zakwe mkumkumia mumpele lilumbo kanyi mlitogoze litagwa lyakwe. Ambu mwaha ntayalihewa no lusungu lwakwe lusina ndumo na mbegwa yakwe ikalaga mzindelo zose. Uhao wakwe kulusogo yomunu no kulumwana kanyi na kulimuhe mwono yelile. Ayo Zaburi Yono Sister Anna Maria Anna Anuarite ya Hagula Zaburi ya Gana Limonga, Zaburi ya Jubilate Deo. Na hana mdimi wa Chianglikana muhembi wa Chinyamitondo lazima chimbe Jubilate Deo na Venite Zaburi ya 95. Kwa hiyo Sister Anna Maria Anuarite wahagula Zaburi swanu na naline cherejeho nalini imbe alumu madahaga bitatu. Sasa nirudi kwenye Kiswahili. Chukue nafasi hii Baba Paroko kushukuru sana kwa adhimisho la misa takatifu, misa ya yubilei ya Sister Maria Anuarite, jubilei yake ya fedha, yani miaka 25 ya utawa. Nami nilijisikia heshima sana Sister Maria Anuarite aliponialika kushiriki katika misa hii, adhimisho la sherehe hii muhimu kwake. Niwaletee salamu nyingi sana kutoka kwa mbunge wenu Kenneth Nolo, na kwa bahati nimemtafuta kwa simu, nimewasiliana, anawasalimia sana. Ingawa amenilaumu, anasema ungeniambia mapema na mimi ningekuja. Na mimi nimemwambia nilikuwa jimboni mpaka jana jioni. Kwa jimboni nilikuwa na ziara kidogo jimboni, na ilikuwa niwe kwa shughuli nyingine Dar es Salaam, lakini basi nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuniruhusu leo kuwa hapa kushiriki katika shughuli hii kubwa. Ndugu zangu, muda umekwenda, nisichukue muda wenu mkubwa. Tunajifunza nini kwa Maria Anuarite? Moja, tunajifunza jambo kubwa, kujitoa kwa Mungu kwa kazi ya Mungu. Na kujitoa kwa Mungu kazi ya Mungu kuna baraka kubwa. Baraka hiyo imekuja kwake yeye aliyejitolea, lakini kwa Wanabahi Makulu wote. Hivyo nyinyi Wanabahi Makulu, aidu Bahi Makulu, kweli mwalimu tegemee mwalimu tuje ujenzi wose au ni baraka ya nani? Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa katika baraka aliyotuletea ni kumwombea Mungu azidi kumuimarisha katika utume wake. Amempa miaka 25 hii mpaka sasa, jubilei ya fedha. Tumuombe Mungu amwezeshe tuje tena tusherehekee jubilei ya dhahabu miaka 50 hapa, na Mungu amwezeshe tusherehekee jubilei nyingine na nyingine. Ana kundi kubwa sana la watoto, na mimi nikushukuru sana MC kwa ubunifu wako. Mambo haya kwa watoto yanabaki vichwani. Nayaona ni madogo lakini ni makubwa sana. Kwa watoto yanabaki vichwani na yanawapa hamasa, na humo ndio wanapopanda mbegu za wao baadaye pia kuja kumtumikia Mungu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kualika watoto hawa wengi kuja kwenye sherehe hii, lakini MC kwa ubunifu wako wa kuwafanya na wao waonje keki. Na nimshukuru sana Padre Ramadhani kutokeza kuja, umefanya jambo zuri. Basi ndugu zangu na wale wote ambao mmefanya jubilei nyingine ya miaka 50 na miaka 25, na kwa dada yetu Tisi uliyemlea na kumtunza Maria Anuarite, na kwa shemeji uliyemtunza Maria Anuarite, Mungu naye azidi kuwabariki sana ili mzidi kuyaona mengi yaliyo mema. Na nisipoteze muda wenu, nendeni mkaisome Zaburi ya 128. Itawasaidia kujua nini nasema kwa nyinyi mliyemlea Maria Anuarite. Zaburi ya 128. Ndugu zangu, ninapomalizia nisisitize jambo moja kubwa sana. Dunia inabadilika na inakuja na mambo mengi ya ajabu sana. Na sasa wako watu ambao kabisa wanataka kutuaminisha hakuna Mungu. Nimekuwa nakutana na viongozi kule Kilosa wa dini zote. Nawaambia sisi wote sasa tuwe Waislamu, tuwe Wakristo, tuwe Wakristo wa Katoliki, Wakristo wa Anglikana, wa Moravian, wa Luteri, sauti yetu tuipaze kwa sauti kubwa sana kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Kwa sababu sasa kuna wimbi kubwa sana kutoka Ulaya na Marekani waliotuletea dini. Sasa wengi wao wamebadilika, wanasema hakuna Mungu. Sisi tuendelee kusema Mungu yupo. Mungu yupo.
Na nashukuru sana leo katika kundi hili yuko wale wamisionari waliotuletea dini wakatuambia Mungu yupo. Sasa na sisi tunawapelekea ujumbe kule, Mungu yupo. Hilo ni kubwa sana. Lakini pili, tutunze maadili ya watoto. Dunia imebadilika sana. Tutunze maadili ya nani? Na maadili ya watoto mfano ni nani wa maadili mema? Sisi wenyewe. Kwa sisi wenyewe tuwe na maadili mema ili watoto wetu wawe na maadili mema. Niruhusu, nitaongea muda mrefu, naomba niishie hapa, lakini nikuahidi Baba Paroko, njia hii nitapita tena na kukwenda Kilimatinde, na siku nyingine nikipita nitahakikisha napita maeneo haya ili nije tena niwasalimie. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Bahi sala na kazi. Nawashukuruni sana.
Makofi mengi na vigelegele kwa profesa.